Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani punga mkono. Na siku ya leo ninatangaza, popote alipo mchawi yoyote ajisalimishe. Popote ulipo mchawi yoyote ajisalimishe. Maana Bwana wa majeshi yuko mahali hapa. Maana Mungu yuko mahali hapa. Hatujaja kupoteza muda. Nasema hatujaja kupoteza muda. Tumekuja kumtangaza mfalme wa falme. Tumekuja kumtangaza aliyeshinda mauti. Tumekuja kumtangaza ambaye yeye kwa kikawaida huwezi kumwelewa, ila ukimpokea yeye ndipo utamuelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Ikonongo. Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Sarah William, nikiwa ni Mnyilamba aliyeokoka. Nimetokea Singida lakini mwenyeji wa Dar es Salaam. Haleluya. Kwake Yesu hakuna makabila. Yesu alitupenda kama jinsi tulivyo. Waliposema kwamba hamna Wanyilamba wanaokoka, leo hii tunahubiri tukionyesha ya kwamba hata Wanyilamba wanaokoka. Waliposema kwamba hakuna Wahehe wanaokoka, leo hii kuna Wahehe wanahubiri Injili. Waliposema ya kwamba hakuna Wabena waliokoka, leo hii kuna Wabena ambao wanahubiri Injili. Waliposema ya kwamba hakuna Wakinga waliokoka, leo hii kuna Wakinga waliokoka na wanahubiri Injili. Hii ndio sababu ya kumchagua Bwana Yesu, ya kwamba hajachagua makabila. Alitupenda jinsi tulivyo, alituhitaji jinsi tulivyo. Usituone tunadunda dunda Bwana, tunajua tunamtumikia. Haleluya. Wa kwanza namshukuru Mungu, serikali ya mbinguni ikiwa na utatu wake mtakatifu ulioshuka mahali hapa, na kutukuza Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Lakini shukrani za pili ziendelee serikali ya Tanzania kwa kutupa kibali hiki. Waliamini ya kwamba Yesu anaweza na Yesu ni halisi juu ya maisha ya wanadamu, na ndio maana wakaweza kuturuhusu. Kwa mbarikiwe sana serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya mtaa huu wa Ikonongo. Lakini shukrani za tatu ziende kwa mama yangu mpendwa Pastor Elizabeth Mpogole. Popote ulipo mama, Mungu akubariki. Ulituamini ukaona tunaweza kama vijana kumtangaza Yesu. Ni watu wachache ambao wanaamini vijana kwamba wanaweza kutangaza Injili, lakini kama sio Mungu na Israeli aseme leo, kwa kuwa hatukustahili, Yesu ametustahilisha, ametustahilisha, na ndio maana akaturuhusu katika siku ya leo tuje tuhubiri habari hizi njema, habari zenye utukufu. Haleluya, watu wa Ikonongo. Asante Yesu. Mhubiri wa siku ya kwanza alihubiri neno la Mungu lililokuwa likisema kimbilio kwa Yesu ili uwe salama, kwa sababu wengi tulio kaa hapa tumechagua mafuta, wengine tumechagua ganga, wengine tumechagua uchawi, lakini ukiwa kwa Yesu lazima uwe salama. Na ndio maana akahubiri neno la siku ya kwanza akasema ya kwamba kimbilia kwa Yesu ili uwe salama. Haleluya. Na mhubiri wa siku ya pili alihubiri kichwa cha somo kilichosema ukombozi na ondoleo la dhambi katika jina la Yesu, kwa sababu hatukustahili. Hata pale ambapo wazazi wetu walitenda dhambi katika bustani ya Edeni, tulistahili kifo, lakini baada ya kumchagua Yesu, baada ya Yesu kujitokeza, waliposema ni mtume nani, Yesu akajitokeza akiwa kwa unyenyekevu, akasema nitume mimi Baba nikawaokoa wanadamu. Na ndio maana Yesu amekuja kutuondolea dhambi Kinachosema kufufuka kwa Yesu. Hebu mtangazie jirani yako kufufuka kwa Yesu. Hajasikia vizuri bado kule barabarani, hamjasikia vizuri, na kama hamtasikia vizuri, ninapaza sauti kwamba kufufuka kwa Yesu. Hebu mwambie jirani yako kufufuka kwa Yesu. Amen. Wanashangaa sana, lakini kabla ya kushangaa wanajiuliza sana, ni kwa nini watu wamekaa wakimwazia Yesu ya kwamba alikufa. Watu wengi wao wanatuuliza sana kwamba kwa nini alikufa, lakini hawajajua siri ya kwamba kwa nini huyu mwanaume alikufa. Kifo kile kilikuwa si cha kawaida, lakini ni kifo ambacho kilileta ushindi kwa wanadamu. Tulikuwa tupaswi kuokolewa kikawaida baada ya kumwaga damu, baada ya kusalenda pale msalabani pale Kalvari na kusema yote yamekwisha, na ndipo mwanaume Yesu akaenda kuchukua funguo kule kuzimu, na alipokwenda kufungua funguo kule kuzimu, basi sisi tukaweza kukombolewa, na ndio maana akafufuka. Nataka nikutangazie wewe mtu wa Ikonongo ya kwamba Yesu amefufuka. Alipofufuka alibeba shida zako, alipofufuka alibeba magonjwa, alipofufuka alibeba roho ya madeni, alipofufuka alibeba mateso yote, na ndio maana siku leo tunasema ya kwamba Yesu amefufuka. Kuna watu fulani waga wanachekesha mno. Hey, wanamwita ya kwamba eti Yesu ni kafiri, kitu ambacho kimekuwa ni kufuru. Lakini nataka nikwambie leo nakuzilishia ewe mtu wa Ikonongo, kama umjui Yesu njoo mahali hapa tukuonyeshe kwamba Yesu tuliye naye sio kafiri. Yesu tuliye naye yeye ameshinda mauti. Haikuwa rahisi kwa sababu tunajua mtu akisha kufa ni ngumu kufufuka, lakini Yesu aliweza kushinda mauti. Yesu alikwenda kushinda mauti, na hii leo nakutangazia ya kwamba Yesu amefufuka. Kuna watu wengine wakamwita Nabii Isa. Lakini nataka nikwambie Yesu ni zaidi ya Nabii Isa. Yesu ni zaidi ya Nabii Isa. Yaani nakwambia yeye ni Mungu na tena ni Mungu anayeishi. Kama huwezi kuamini, tukaenda kumweka mahali ambapo pana mapepo, ndio atajua Yesu ni nabii au ni Mungu. Na ndio maana tunaposema kwamba Yesu amefufuka, tunamaanisha kwamba Yesu alishashinda mauti. Msomaji wangu nisomee katika kitabu kile cha Mathayo 28 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 19.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Mathayo sura 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 19.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema, hata sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa Lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amen.
Mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Usome tena kitabu cha Isaya 14 ule mstari wa 9. Isaya.
Nitasoma Isaya 14 na ule mstari wa 9. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huwaamsha waliokufa kwa ajili yako, naam walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi.
Nenda mstari wa 11 na ule wa 12.
Mstari wa 11 hadi wa 14, wa 12 nasema, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako.
Wa 12. Amen.
Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele pale ulipo, mwana wa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Mathayo kinaandikwa na Mathayo mwenyewe. Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru, lakini nataka nikuhakikishie, pamoja na kuwa ni mtoza ushuru, lakini alikuwa na Yesu ndani yake. Watu wengi huwa wanadhani watu wakiwa watoza ushuru basi hawawezi kuwa na Yesu, lakini Mathayo huyu alikuwa amebeba ufunuo wa Yesu ndani yake. Kwa hiyo alipewa mafunuo haya na Yesu mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aje aiandikie dunia na ulimwengu kwa kumdhihirisha Bwana Yesu. Haleluya. Na kitabu hiki kinakadiriwa kuandikwa katika miaka ile ya kanisa la kwanza, katika miaka 50 Anno Domini, yani inasema ujio wa Kristo. Haleluya. Baada ya ujio wa Kristo. Na Mathayo ameandika kitabu hiki kumdhihirisha Yesu Kristo kwamba ni hai, Yesu Kristo kuwa anaishi kwa Wayahudi na dunia yote. Kuna watu ambao hawaamini kwamba Yesu anaishi, lakini Yesu anaishi. Na nataka nikudhihirishie waonesema kwamba Yesu ni Nabii Isa, ni Nabii Isa kwako, lakini Yesu ni Mungu, na Yesu anaishi, na Yesu yupo, na Yesu ni zaidi. Na ndio maana Mathayo anaandika kitabu hiki ili kudhihirisha uwepo wa Yesu, ya kwamba wakati tulionao Yesu yupo, anaishi, anakuhitaji wewe mwana Ikonongo, anakuhitaji jinsi ulivyo, anakuhitaji na shida zako, na ndio maana akamdhihirisha Yesu. Haleluya. Hasa kitabu cha Mathayo 28 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi 19 kikielezea historia. Kwanza nitakurudisha kidogo katika kile kitabu cha Yohana 19 kwenye ule mstari wa 30. Baada ya Yesu kuamua kusalenda na kusema kwamba anataka kumkomboa mwanadamu, alisema ya kwamba yote yamekwisha. Kuna watu wengi hawaelewi maana ya yote yamekwisha. Wanadhaniaka ya kwamba Yesu aliposema yote yamekwisha basi ameshindwa. Lakini nataka nikuhakikishie Yesu hakushindwa, lakini ilikuwa ni nia ya kumwokoa mwana Ikonongo, ilikuwa ni nia ya kukuokoa wewe na dhambi zako, ilikuwa ni nia ya kukukomboa wewe na vifungo vyako. Na ndio maana akakiri ya kwamba Yesu, ya kwamba yote yamekwisha. Na aliposema ya kwamba yote yamekwisha, basi na hiki ndio kilichotokea katika kile kitabu cha Isaya 14, kuzimu kukataharuki. Nasema kuzimu kukataharuki. Haleluya. Kuzimu kulivyotaharuki, basi shetani akafyata mkia. Sema shetani akafyata mkia. Shetani alifyata mkia. Na ndio maana popote tunapolitamka jina la Yesu kuna watu waka wanaweweseka. Na ndio maana popote tunapolitaja jina la Yesu kuna watu waka wanalialia, kwa sababu yote alimaliza. Na aliposhuka kuzimu akabeba funguo. Alivyobeba funguo alipokonya mamlaka kwa shetani. Haleluya. Na hapo sasa ndio aga Tunaimba hivi, na ngome zimeanguka, na ngome zimeanguka, na ngome zimeanguka, na ngome zimeanguka, zindonga na ziwelale, zindonga na ziwelale, zindonga zindonga, zindonga zindonga, na ngome zimeanguka. Ngoja nikwambie mwana Ikonongo kitu ambacho hujui. Ngome zilianguka na shetani alipopokonya mamlaka, na ndio maana hii leo tuna ujasiri wa kutembea popote, tuna ujasiri wa kulinda popote, kwa sababu tunaye mwanaume Bwana aliyeweza kupokonya funguo, aliyeweza kushinda mauti, aliyeweza kutukomboa. Nataka nikwambie hakuna chochote kinachoweza kukukomboa wewe mtu wa Ikonongo, hakuna chochote kinachoweza kukuokoa. Usalama wako hapa kwa Yesu. Mpokee Yesu leo ukawe salama, mpokee Yesu leo ukawe huru, mpokee Yesu leo ukawe huru katika jina la Yesu. Sasa Mariamu Magdalena na mwenzake walipopata taarifa baada ya Yesu kufa na kukiri pale msalabani ya kwamba yote yamekwisha, wakaenda kupeleleza. Sema wakaenda kupeleleza. Tunajuaga ya kwamba sisi huku Iringa na watu wengine, mtu akifa tunaga habari naye, si ndio? Tunajuaga hatuna habari naye kwa sababu hawezi kufufuka. Lakini huyu mwanaume Yesu aliwaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, ninakwenda kuandalia makao kwa Baba. Alivyosema kwamba naenda kuandaa makao kwa Baba, alikuwa akimaanisha kwamba nitakufa lakini nitafufuka, na nitakapofufuka basi kila mmoja atakuwa huru, basi kila mwana Ikonongo atakuwa huru, basi kila mwana Iringa atakuwa huru kutoka katika vifungo. Haleluya! Basi walipokwenda wakiwa wanachunguza, wakafika kaburini. Haleluya! Lakini pia walipofika pale kaburini, kumbuka kuna watu walikuwa walinzi, kwa sababu walitaka kushuhudia ya kwamba hivi kweli huyu anajiita kwamba ni mfalme wa falme anaweza kufufuka kweli. Walikuwa walinzi mahali pale. Walipofika mahali pale, walivyoona ya kwamba wanamlinda mfalme wa falme. Ngoja nikwambie kitu usichojua, Yesu yeye mwenyewe anajitosheleza, na ndio maana ukimpata katika maisha yako lazima utajitosheleza. Utakapompata katika maisha yako hautakwenda kutafuta ndumba yoyote, hautakwenda kutafuta dawa yoyote, hautakwenda kwa mganga yoyote, kwa sababu Yesu ni mganga wa ganga, Yesu ni mchawi wa wachawi, yeye amebeba ukuu, yeye ni mfalme wa falme, alishashinda mauti, ameshinda akafufuka, na yupo hai na anaishi. Haleluya, haleluya, watu wa Ikonongo, haleluya. Hasa cha kustajabisha, wao wenyewe wanalinda lile kaburi, lakini hawana hata ule ujasiri wa kusema wao ni walinzi. Hivi kwani unaweza ukawa mlinzi alafu unaogopa? Sio rahisi. Lakini wamefika mahali pale, malaika akashuka. Alivyoshuka mahali pale, wakaona kama vile umeme ulioshuka mahali pale, ya kwamba malaika akawaambia, mnayemtafuta hayupo, mnayemtafuta hayupo, yeye ameshafufuka, yeye ameshashinda mauti, nendeni mkakutane naye Galilaya. Nasema na ni wewe mwana Ikonongo, Yesu ukiwa naye atakusaidia, atakushindia. Hebu mpokee Yesu katika siku ya leo. Acha kutangatanga kwa waganga, acha kutangatanga kwa wachawi wewe. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Sijasikia watu wakishangilia kwa Yesu. Sasa kitu kingine cha kustajabisha ni kwamba hata wanafunzi wake wenyewe walipoambiwa ya kwamba atafufuka siku ya tatu, wao wenyewe walikuwa wakitilia mashaka, na ndio maana alipokuja kuambiwa ya kwamba Yesu amefufuka, wakabaki wanashangaa, hawakuamini. Ni mtu wa namna gani anayeweza kufufuka? Ni mtu wa namna gani ambaye anatuweza kuyashinda mauti? Lakini ngoja nikwambie, hakuna mwingine anayeweza kushinda Mafarisayo pamoja na wakuu wakaamua kutengeneza namna ili wafiche tu story, wakaamua kuficha siri ya kwamba Yesu amefufuka kwa sababu waliona aibu iliyopo mbele yao. Lakini ngoja nikwambie, siri za Yesu hazifichiki, na ndio maana hata sasa zimesambaa. Tumekuja Ikonongo kuwatangazia ya kwamba Yesu yupo, mpokee Yesu. Siri ya Yesu haifichiki, hata kama ukificha, wakati umefika, Yesu amefufuka. Ufufuo ni hai, mpokee Yesu leo, ewe mwana Ikonongo, ili uwe salama. Wakaamua kuonga pesa, lakini pamoja na kuonga pesa mahali pale haikusaidia kitu. Habari za Yesu zilisambaa, habari za Yesu zilisambaa, na watu wakamjua Yesu, na watu leo hii wanaokoka, na ndio maana wengine ni wanilamba. Tunamtaja Yesu ya kwamba Yesu ameshashinda, ya kwamba Yesu yupo hai na tumempokea. Sisi ni hai, sisi ni dhahiri ya kwamba tuko salama baada ya kumchagua Yesu. Haleluya. Mimi najiuliza, sijui watu waga wanawaza nini. Hebu jiulize, unawaza nini kumpokea Yesu? Yesu yupo, lakini cha kushangaza dunia leo imekuwa ikitapatapa. Wengine wameamua kutumia mafuta. Hivi kweli jina la Yesu ni bure, lakini unaenda kununua mafuta. Acha kupoteza hela yako. Jina la Yesu ni bure. Mpokee leo akaponye ndoa yako. Mpokee leo akaponye watoto wako. Mpokee leo akaponye familia yako. Mpokee leo akaponye magonjwa yako. Mpokee leo akafufue hata vile ambavyo vilikuwa vijafufuka katika maisha yako. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Hamna haja ya kupoteza muda. Yesu bado anaishi. Yesu yupo. Yesu yupo anaishi. Hamna haja ya kutaka kwenda kutabiriwa kwa manabii. Hamna haja ya kwenda mahali popote na kusema ya kwamba nisaidike. Hakuna msaada mwingine. Tumetegemea wanadamu, leo hii wametuliza. Wengine tuliwapenda ndugu zetu, leo hii wametuliza. Lakini ukimpokea Yesu, yeye hatakuliza. Ukimpokea Yesu, yeye hatakuacha. Yeye yuko pamoja na wewe. Yeye yuko pamoja na wewe. Atakuwa na wewe katika shida na raha. Haleluya. Lakini zipo sababu za kwa nini Yesu alifufuka. Mwambie jirani yako, unazijua sababu za Yesu kufufuka? Watu wengi huwa hawajui, na ndio maana wamekuwa wepesi wa kutabiri tabiri zisizo na maana, kwa sababu hajambeba Yesu ndani yao. Lakini ukimbeba Yesu utajua kwa nini alifufuka. Ujue ya kwamba haikuwa bure wala haikuwa rahisi. Haleluya. Zipo sababu za kwa nini Yesu alifufuka na kwa nini Yesu alikuja kukomboa wanadamu. Haleluya. Sababu ya kwanza kwa nini Yesu aliweza kufufuka, ya kwanza ni kuchukua mamlaka mbinguni na duniani. Haleluya. Haleluya, watu wa Ikonongo. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu ambacho hawajuaki watu wengi, ya kwamba Yesu amebeba mamlaka. Hautaiona mbingu pasipo jina la Yesu. Hautakuwa salama pasipo jina la Yesu. Unamhitaji Yesu katika maisha yako, na usijidanganye ya kwamba utatumia mafuta alafu utaiona mbingu au utakuwa salama. Yesu amebeba mamlaka yote, na ndio maana mahali popote palipo na shida, tukimtaja Yesu kila kitu kinabadilika. Mahali popote palipo na jina la Yesu, tukilitaja Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Ikonongo. Mbona tumepoa? Mbona tumepoa? Na ngome zimeanguka. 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 Zindonga na ziwelale. Zindonga na ziwelale. Zindonga na ziwelale. Zindonga na ziwelale. Zindonga, zindonga. Zindonga, zindonga. Zindonga, zindonga. Zindonga, zindonga. Na ngome zimeanguka. Na ngome zimeanguka. Na ngome zimeanguka. Na ngome zimeanguka. Haleluya watu wa Ikonongo. Kwa ukiwa na Yesu katika maisha yako utapata mamlaka ya mbinguni na duniani. Hauna haja ya kupoteza. Kuna watu mnateseka na shida za muda mrefu, wengine mmekuwa ni viziwi, wengine mmekuwa mkiteswa na wachawi. Nasema katika siku ya leo, jisalimishe kwa Yesu, nenda ukampokea Yesu, ukawa salama. Salama yako iko kwa Yesu, hakuna mbadala mwingine. Salama yako iko kwa Yesu. Haleluya. Haleluya watu wa Ikonongo. Lakini sababu ya pili, wakati tunakwenda kumalizia, ya kwamba kwa nini tumemchagua Yesu, kuzilisha kuwa Yesu ni Masihi kweli na halisia. Haleluya. Yesu alifufuka kuzilisha ya kwamba yeye ni halisi, yeye anaishi na yeye yupo. Hata ufanyaje, ukome usigome, ukatae usikatae, Yesu yupo. Hebu rudi leo, jisalimishe leo, ukampokea Yesu. Hakuna mbadala mwingine, kampokea Yesu. Yesu ni halisia, Yesu anaishi, Yesu alishafufuka. Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Acha kupoteza muda pale ulipo, unamhitaji Yesu. Haleluya, haleluya. Wakati wengine watakuwa wanatuambia kwamba wewe kwa nini unamtumikia Yesu? Waambie Yesu ni halisi, halisia, yupo na anaishi. Haleluya. Lazima wamfahamu Yesu wetu kwamba ni nani. Maana wakati wengine wanatambia majina mengine, lakini sisi tunalitambia jina la Yesu, ya kwamba Yesu yupo, anaishi, hatuna mwingine, hatuna tegemeo lingine. Usituone tunapendeza, sio kwamba tuna hela, lakini kwa sababu ya Yesu, lakini kwa sababu ya Yesu. Yesu ametuheshimisha, Yesu ametustahilisha, Yesu ametuheshimisha. Hebu mpokee Yesu leo, ukaheshimishwe, ukastahilishwe, na ukawe hai na ukawe mpya kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya watu wa Ikonongo. Huhitaji kupoteza muda. Mwambie jirani yako huhitaji kupoteza muda. Njoo kwa Yesu. Wajanja tupo kwa Yesu. Wajanja tupo kwa Yesu. Haleluya. Basi unaweza ukasimama pale ulipo. Unaweza ukasimama pale ulipo alafu ukasogea. Mnaweza mkanisaidia kusogeza watu. Naomba tusogee mpaka hapa mbele.
Basi tusogee mbele, watu wote tusogee mbele, asibaki hata mmoja. Naomba tufike mbele kabisa, tusiishie hapo, tusogee mbele zaidi, tusogee mbele zaidi. Tumesikia habari za Yesu ambaye alikufa na siku ya tatu akafufuka, na baada ya kufufuka ameleta uzima. Baada ya kufufuka ameachilia Roho yake Mtakatifu ambaye anaweza kutusaidia.
Shinda. Na ndio maana sisi tunakuwa wazima kwa sababu yupo Yesu ambaye alifufuka na uzima ni wa milele.
Sogee mbele,
Tusogee mbele zaidi, tusogee mbele zaidi.
naomba tusaidie.
Hata kama mpo huko mbali, tunaomba msogee. Mliopata kusikia neno hili, naombeni tu mje huku, kwa sababu hakuna chochote ambacho kitapunguka kwenye maisha yako. Tusogee mbele zaidi. Naomba ukiwa hivyo hivyo ufunike macho yako. Wote tufunike macho yetu. Asiwepo hata mmoja anayeniangalia. Asiwepo hata mmoja anayeniangalia. Wote tufunike macho. Tuinamishe vichwa vyetu chini. Wote tufunike macho. Na kama hapo ulipo umesikia neno la Mungu na unatamani kuokoka, nyosha mkono wako juu. Hakuna anayekuangalia, wote wamefunika macho. Kama unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono wako hapo ulipo. Nyosha mkono wako hapo ulipo, huku ukichukua hatua na kusogea mbele.
Hitaji lingine.
Macho.
Naombeni wahudumu tusaidie kuwasogeza watu ambao wamenyosha mkono wanataka kuokoka. Nyosha mkono pale ulipo. Shida ulizonazo huna mwingine zaidi ya Yesu tu. Naomba nisogeze huyo hapo mtoto. Nyosha mkono kama unahitaji kumpokea Yesu. Naomba nisogeze huyo mtoto kanyosha mkono. Yeyote anayehitaji kumpokea Yesu, hauna chaguo lingine katika maisha. Mateso ulionayo, pasipo Yesu hakuna namna nyingine. Shida tulizonazo hamna mwingine wa kuzitatua, bali ni Yesu tu peke yake. Tumezunguka mahali pingi sana, lakini hamna aliyetusaidia zaidi ya Yesu. Saa inakuja nayo sio sani, ambaye waliompokea mwana wa Adamu ndio wataishi. Waliompokea mwana wa Adamu ndio watakaiona mbingu na kuirisi. Hauna haja ya kuona aibu. Utamwonea nani aibu katika hii dunia tunayopita? Dunia iliyojawa ghadhabu, dunia iliyojawa mateso, dunia iliyojawa na kila aina ya chukizo, lakini Yesu amekuja leo umpokee bure. Naomba tuliosema tunaokoka tusogee hapa ili tuongoze sala ya toba. Usione aibu, usione aibu mtumishi wa Bwana. Usione aibu. Usione aibu, tukuongoze sala ya toba. Yesu yupo anaishi. Kwa Yesu hakuna mdogo wala mkubwa. Hata watoto wanapookoka ni ishara ya kwamba Yesu ameingia ndani yao. Ni ishara ya kwamba Yesu anawahitaji. Kwa sababu katika saa usiyodhani mwana wa Adamu anakuja. Ishara ni nyingi zilizojitokeza, lakini tunamhitaji Yesu peke yake. Oh. Naomba tuwasaidie kuwapa maiki hao watoto tuweze kuongoza sala ya toba. Ila kama uko popote unahitaji kumpokea Yesu, ni bure. Karibu, karibu mpokee Yesu. Naomba nimwasogezee maiki watoto. Haya, mtanifuatisha maneno haya. Na wewe mwingine uliopo huko unaweza ukafumba macho kule uliko kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Watoto mtanifuatisha kwa sababu Mungu ameona mioyo yenu. Utanifuatisha, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi,
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mwenye dhambi,
mimi mkosaji,
mimi mkosaji,
nimeleta moyo wangu kwako,
nimeleta moyo wangu kwako,
ukaandike jina langu
ukaandike jina langu
katika kitabu cha uzima,
katika kitabu cha uzima,
ukafute jina langu
jina langu
katika kitabu cha hukumu.
kitabu cha uzima.
Ee Yesu, nipokee
Yesu, nipokee
jinsi nilivyo, kama ulivyonichagua katika siku ya leo.
ulionichagua siku ya leo.
Ee Mungu, nisaidie niweze kuishi katika wokovu halisi.
Ee Mungu, nisaidie niweze kuishi
Na mimi
Kujakurudiwa na mimi
ili ile siku
ile siku
ya kuona mbingu nisiweze kuikosa.
ya kuona mbingu siweze kuikosa.
Sema amen.
Amen.
Basi wachungaji pamoja na watumishi, naombeni muwekee mikono watoto wao, kwa sababu Mungu ameona mioyo yao.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu unayetawala.
Mtakatifu Baba,
Katika jina la Yesu,
kuja mbele zako mfalme wa ajabu.
wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu uliye hai.
Namuinua mtoto huyu mbele zako Mungu. Amekiri kwamba wewe ni Bwana tena ni Mwokozi.
Hawa watoto mikononi mwako.
Kwa maana hiyo Bwana, sikia ukiri wake, kutana na mahitaji yake, kutana na haja yake, kutana na mahitaji yake. Katika jina la Yesu. Roho za maonevu, roho za maonevu, vifungo vyote kwa jina la Yesu tunaharibu roho za uadui katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, angalia mtoto huyu Bwana, amekiri kwamba wewe ni Bwana tena ni Mwokozi katika maisha yake. Msaidie Bwana, naomba mtetee Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, fanya maajabu juu ya mtoto huyu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fanikisha mtoto wako. Jina la Yesu aliye hai.
Naomba wanaoandika majina, naomba niandikie hata hawa watoto. Ni wasamani sana machoni pa Mungu, msiwaache. Waandikeni majina ili kanisa liwalee. Hawa ndio watumishi wa baadaye ambao Mungu amewaandaa. Mungu aliwaona vyema na ndio maana wakaamua kuja kuokoka. Alafu baada ya hapo, ninaomba niombe na wenye shida. Unajijua una shida yoyote, njoo mahali hapa, Yesu yupo akuponye. Unajijua una shida yoyote, Yesu yuko mahali hapa, hauna haja ya kuogopa. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yupo, anatenda mema, anatenda muujiza. Juzi wakati tunapita huko, kuna watu wameponywa walikuwa viziwi na wengine walikuwa hawawezi kutembea. Ndipo ujue kwamba Yesu anatenda yaliyo makuu. Kwa usiogope pale ulipo. Kama una shida yoyote, ewe mwanamke na mtu yoyote ulioko mahali hapa, pita mbele kwa kuweza.
Tuombe na hawa watu ambao wamesogea hapa mbele kwa imani kabisa. Wewe ambaye umesogea hapa mbele, naomba nikutie moyo. Hilo jaribu ama ugonjwa ama changamoto ulionayo, mwambie Bwana na umwamini Bwana anaweza kukuponya. Sisi tunaomba, lakini anayetenda ni Mungu. Naomba huyu binti asogee namna hii. Sogea tu, sogea tu, sogea. Naomba wahudumu tusaidiane kuombea hawa watu. Msaidieni huyo bibi akae kwenye hicho kiti. Katika jina la Yesu. Naomba wewe ambaye umesogea hapa mbele, kalisheni tu vizuri. Asante. Amen. Sisi ambao tumesogea hapa mbele, kaka yangu ambaye umesogea hapa, inua. Naomba mnisaidie kuinua mikono yenu sasa. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Bwana unayeishi vizazi hata vizazi. Watu hawa Bwana wamesogea mbele zako, e Bwana mabwana. Baba, unajua shida zao. Baba, unajua changamoto zao. Baba, unajua shida zao.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasema asante, ninasema asante, ninasema asante, ninasema asante Baba. Najua umetenda Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru Baba, ninakuhimidi kwa yote Baba, najua unatenda Baba, najua unatenda.
Amen. Amen.
Tumeona mkono wako.
Amen. Amen. Jamani, makutano, Bwana asifiwe. Makutano, Bwana asifiwe tena.
Jamani, jina la Bwana linahubiriwa, na kama jina la Bwana linahubiriwa, sisi tunahubiri habari njema za Yesu Kristo, na hizi ndizo habari za upendo Kristo. Na ukianza kufuatilia kwa habari ya ufufuo wa Yesu Kristo, asante sana pianist. Ukianza kufuatilia habari za ufufuo wa Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba alipokuja Yesu alizaliwa katika mazingira ya kimaskini, alizaliwa katika mazingira ya dharau mno, lakini lengo na sababu nyuma ambayo ilimfanya Yesu Kristo akazaliwa kwenye hayo mazingira, naweza nikasema ilikuwa ni upendo peke yake. Jamani, amina. Ulikuwa ni upendo peke yake. Mwanadamu alipendwa na Mungu, wala mwanadamu hakuwa na sababu ya aina yoyote. Biblia inasema Yesu akaja kwetu, akakaa na sisi, akafa. Na maana ya ufufuo wa Yesu Kristo ulikuwa ni kumkomboa mwanadamu na sio vingine. Na ndio maana tunapiga kelele kwa habari ya wokovu, na ndio maana tunapiga kelele kwa habari ya watu wamwamini Yesu Kristo na wampokee huyu Yesu Kristo ili wamfanye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika jina la Yesu.
Jamani, Bwana asifiwe. Injili inahubiriwa na wala hatuna cha kusema kingine tofauti na Injili. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu atubariki sana. Tutaishia mahali hapa, lakini niseme ya kwamba tunamshukuru Mungu. Hii ni siku yetu ya tatu. Kesho itakuwa ni siku ya nne na Jumapili tutakuwa tunamaliza. Sasa nikuombe tu, kama ni mpendwa mwenzetu katika ufalme, tusaidie basi kualika na majirani wengine. Najua